Habari za leo wapenzi watazamaji wa kipindi cha Mwanamke wa Leo. Ninawakaribisha katika kipindi hiki. Kwa majina ninaitwa Delphina Rose Muhina. Mimi ni mwanamke mjasiriamali, mkurugenzi wa kiwanda changu kidogo kinachoitwa Lodet African Culture. Karibuni wakati huu ili tuweze kuzungumza machache kwa habari ya mjasiriamali. Mimi ninajishughulisha na ujasiriamali wa bidhaa mbalimbali za mikono na za ubunifu. Ninatengeneza batiki za aina mbalimbali, batiki za mishumaa, za kufunga na kadhalika. Na baada ya batiki hizi kuzitengeneza, ninazishona kwa kuzidesign mishono ya aina mbalimbali kadiri ya wateja wangu ambavyo wanahitaji na kutoa oda zao. Pia ninatengeneza mikoba ya kutumia vitu vya asili kama ngozi, kamba, shanga, ninashona na nina design pia mikoba na pochi za wakina mama pamoja na mabegi ya wanafunzi ya mashuleni. Mimi bado kama mjasiriamali mwanamke wa leo sikurudi nyuma, nimependa kujiongeza. Nimeanzisha kiwanda cha utengenezaji wa chaki ambao nilipata mafunzo ya kutengeneza chaki pale TIRDO na SIDO, na mpaka sasa ninacho kiwanda hicho cha utengenezaji wa chaki ambazo hazina vumbi. Bado mimi mwanamke wa leo nikaona siwezi nikaendelea kubaki katika biashara moja ya ujasiriamali kwa sababu wakati unapita na wateja wanaongezeka, kwa sababu katika utengenezaji wangu wa bidhaa hizi ninawafundisha watu. Kwa hiyo wale wanafunzi wanapokuwa na wenyewe wamekuwa walimu wazuri katika batiki na vitu vingine, na mimi ninajiongeza kuongeza kitu kingine. Kwa hiyo ninatengeneza pia mishumaa, mishumaa ya aina mbalimbali. Kama tunavyojua mishumaa ina kazi kama mbili au tatu. Mishumaa ninayoitengeneza mimi, kuna mishumaa ya urembo, mishumaa ya yenye modo tofauti tofauti, hata mishumaa kama ya mti wa Christmas ninatengeneza. Na mishumaa mingine ambayo ninatengeneza yenye ubunifu zaidi ni mishumaa ambayo tunaweka dawa ya asili ya kufukuza mbu. Unapowasha mshumaa huu, aina hii ya mshumaa, ambacho leo ndicho kipindi haswa tunachokwenda kukiangalia, jinsi gani ya kutengeneza mshumaa huu ambao ni wa urembo na mshumaa huu ambao ni wa dawa ya mbu. Mshumaa wa dawa ya mbu una faida kuu tatu. Faida ya kwanza ni mwanga, ambao mwanga wetu wa mishumaa yetu sisi haina moshi, inatoa mwanga mzuri ukiwa katika chumba chako. Bado pale pale utapata harufu nzuri kabisa pale chumbani kwako. Na bado faida ya tatu, mbu hataweza kukaa katika kile chumba. Kwa hiyo mishumaa yangu ina faida hizo tatu ambazo nimezitaja. Tukiingia katika hatua ya utengenezaji wa mshumaa, hauwezi ukakurupuka ukatengeneza tu mshumaa, ni lazima uwe na vifaa. Vifaa viko vya aina mbalimbali. Kwanza ni lazima tuwe na utambi ambao ndio utakao kuwezesha kuwasha mshumaa wako. Na pia vile vile lazima uwe na mshumaa wenyewe, ambao huu mshumaa ni nta ambayo hii nta imetengenezwa kiwandani kwa kupitia mafuta ya taa, ikatokea mshumaa huu ambao tunaita paraffin wax. Mshumaa huu ndio ambao tunautengeneza kupata mshumaa ukishirikiana na vifaa vingine vilivyopo. Tunao utambi. Utambi huu tunaweka dawa ambayo inaitwa boric acid. Hii boric acid inaufanya mshumaa uweze kuwaka vizuri na usimwagike. Mshumaa mara nyingi tukinunua tunaona ukiwasha unajimwaga, lakini mshumaa wa mimi mwanamke wa leo kutoka Lodet African Culture, mshumaa wangu haumwagiki. Hata kama utakwisha utabaki kama ulivyo, umenywea, lakini hauharibiki. Ni kwa sababu ya uimara wa boric acid, kwa jina lingine tunaita hardener. Bado ninahitaji kitu kinachoitwa stearic acid. Bado tuna kitu kinachoitwa boric acid. Boric acid ninauchukua mshumaa kabla siku moja sijatengeneza, ninauloweka kwa muda wa lisali moja kwenye boric acid na maji, ili huu mshumaa unapowaka usitoe moshi. Bado nina perfume ambazo zinasababisha mshumaa wangu uweze kuwa na harufu nzuri. Mara nyingi natumia rose perfume, natumia jasmine kulingana na wateja wangu wanavyotaka. Naweza hata nikaweka lemon perfume ili kufanya chumba chako kiweze kuwa na harufu nzuri na hewa isiwe nzito, iweze kuwa nyepesi. Lakini sambamba na perfume hizi tunayo perfume special ambayo inaitwa citronella.
Citronella ni mmea ambao uko kwenye nchi za wenzetu huko India, wanautengeneza kwenye fomu ya maji maji. Mshumaa perfume hii ambayo inaitwa citronella ndiyo inayotumika kwenye mafuta pia, yale ambayo watu wanasema mafuta ya mbu kwenye misiba wanapakaa, ni hii citronella inafanya mbu hawawezi kuweko mahali pale. Kwa hiyo kwenye mshumaa tunaweka ili mshumaa wako uweze kuwa na hiyo harufu ya citronella na mbu wasiweze kukaa mahali pale. Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Mwanamke wa Leo, bado tuna vifaa vingine kama vile rangi. Mishumaa yetu haiwi mieupe tu, tuna mingine tunaweka rangi mbalimbali ili kufanya mshumaa uweze kuvutia, na tumeona wateja wetu wengi wakivutiwa na rangi zetu. Pamoja na hizo rangi, basi tunazo hizo modo ambazo ndizo tunazozitumia. Modo zetu tunatumia makopo ambayo tunatengeneza pale gerezani na makopo mengine tunatengeneza sisi wenyewe kwa ubunifu wetu. Mara nyingine tunaweza tukatumia modo ya maboksi pia tunatengeneza kama vile tunavyotengeneza maboksi ya kuweka sabuni za miche. Basi tunatengeneza na tunapata design mbalimbali. Lakini bado tuna mafuta. Haya mafuta ni mafuta ya kawaida ya chakula. Mafuta haya kabla hujatengeneza modo yako vizuri, unapaka kwenye modo yako kule ndani ili kufanya mshumaa wako utakapokuwa umeganda uweze kutoka kwa urahisi. Kwa hiyo tuna hiki kifaa pia nacho cha kupakia mafuta. Bado tuna misumari na vijiti ambavyo hivi ndivyo vinatusaidia kufunga mshumaa juu ya modo ili mshumaa usiweze, ile utambi usiweze kutoka. Inaweka utambi katika msimamo wake vizuri. Hivi ndivyo vifaa ambavyo tunavitumia. Tuna jiko, tuna sufuria ili tuweze kutumia kwa ajili ya kuyeyushia mishumaa yetu. Baada ya hapo, kitu cha kwanza cha kufanya, tunaingia kwenye hatua za utengenezaji wa mshumaa. Hatua ya kwanza kama nilivyosema, unaloweka boric acid kwenye maji, vijiko 5 kwenye maji ya lita 1. Halafu unachukua mshumaa wako, utambi, unautumbukiza ndani ya yale maji, unaulowesha kabisa. Baada ya lisali moja unautoa utambi wako, unauanika juani. Ukiwa umeshakauka tayari, utambi huo umekwisha kuwa bora na imara kwa ajili ya kutengenezea mshumaa wako. Hatua ya kwanza ni kupaka mafuta kwenye modo zetu ili kufanya mshumaa wetu uweze kutoka kwa urahisi. Baada ya pale tunatumbukiza ule utambi wetu kwenye tundu ambayo tumetoboa huku nyuma ya modo yetu. Tunavuta vizuri tukiwa tumefunga utambi wetu na fundo. Na baada ya pale tunatumia ule msumari tuliosema ili kuweza kuukaza utambi wetu uweze kuwa wima, usiyumbe wakati wa kuweka mshumaa. Tunaweka hapo, tunavuta, tunakaza kabisa. Kopo yetu imekaza hapa, ni tayari. Baada ya hatua hii tumebandika mshumaa wetu huko jikoni. Baada ya dakika kidogo utakuwa umeyeyuka. Na ukishayeyuka mshumaa, tunaweka ni rangi ya mshumaa, ni rangi ya orange. Kwa hiyo huu mshumaa mwingine umechemka tayari, tunaweka rangi nusu kijiko kwa sababu ni nusu kilo ya mshumaa. Na tunausubiri tena mshumaa wetu uyeyuke. Kwa sababu huu ni mwingine hauna dawa, tunaongeza napo tena dawa ya mbu citronella ili iweze kutusaidia tuchanganye na ule mwingine. Mshumaa wetu wewe umekamilika. Perfume yetu inatosha ile ile ambayo tuliweka, kwa sababu nusu ya huu mshumaa ambao tumeshaweka mweupe huku tayari una perfume ya rose namba 2. Kwa hiyo hapa tulichoongeza, tumeongeza rangi pamoja na perfume ya dawa ya mbu ambayo ni citronella. Na umeshayeyuka mshumaa wetu, tunachukua huu hapa tayari umeshaweka layer ya kuganda. Hatungoji ugande kabisa kwa sababu utakatika vipande vipande. Tunachukua huu wa rangi, tunamimina kwenye ule mshumaa wetu wa kwanza ili mshumaa wetu uwe na rangi mbili. Tumeweka mpaka umejaa, tunaacha. Baada ya hapa tutauacha mshumaa wetu ukae kwa muda wa lisali moja ili uweze kuganda vizuri. Na baada ya pale ndipo tunakuja kuutoa mshumaa wetu kutoka kwenye modo yake, Na tunaupata mshumaa ukiwa kamili kama unavyoonekana hapa. Baada ya lisali moja tunauona mshumaa wetu umeganda kama tunavyoona hapa. Tunachokifanya, nakata hii fundo ya nyuma, tunaitoa tayari, na baada ya pale tunauvuta mshumaa wetu namna hii ili kuutoa kwenye modo yake. Mshumaa wetu ndio huu hapa, tunauona umetokea namna hii. Karibuni wote kwa ajili ya kutumia mishumaa yetu. Mishumaa hii ni mizuri kama unavyoonekana, rangi yake peke yake inapendeza, na vile vile pia mwanga wake ni mzuri, hauna moshi na hauathiri kitu chochote. Hata hii citronella ambayo tunaweka ni miti ya asili, hakuna kemikali katika mshumaa huu zaidi ya parafini ambayo imewekwa kule kiwandani, wakati mshumaa nta inabadilishwa kuwa mshumaa inagandishwa pale. Tuko ofisi za halmashauri ya jiji Mwananyamala, na pia tunayo ofisi ndogo Kinyerezi Mbuyuni ndani ya kota za NSSF. Tunawafundisha mabinti na vijana ambao hawana vibarua, na pia tunawaalika wote ili tuweze kujifunza ujasiriamali. Karibuni sana kujifunza vitu hivi, mishumaa, chaki pamoja na batiki ambazo zimekaa vizuri na zimekwenda shule. Umaskini, kuishi bila umaskini Tanzania inawezekana. Na madhali tumepewa agizo na tamko na rais wetu kwamba wanawake tuwe mstari wa mbele katika kuanzisha viwanda. Unao uwezo mwanamke ukaanzisha kiwanda kidogo cha mishumaa nyumbani kwako. Karibu sana kwa Mama Delphina Rose Mhina kutoka Lodet African Culture. Tutakufundisha na utaweka kiwanda chako. Baadaye utapata mashine kidogo kidogo, kiwanda chako kitafikia katika viwango vinavyotakiwa vya viwanda vya wanawake Tanzania. Karibu sana msikilizaji.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni matumaini yangu kwamba utakuwa umejifunza namna utengenezaji wa mshumaa kupitia Mama Muhina. Na hiyo ndo maana au ndio mantiki nzima ya kuwa na kipindi hiki cha Mwanamke wa Leo, ili uweze kuelimika pamoja na kuburudika. Mama Muhina, kwanza ni kushukuru kwa kuwapa elimu watazamaji kwa kuwa wamejifunza kitu kutoka kwako. Ila ningependa kujua historia yako kwa ufupi mpaka kufikia hapa, kwa sababu unaona una batiki, una mikoba, una mishumaa, una chaki. Tungependa kujua ulianza vipi au ulianzia wapi?
Asante dada Salome, nashukuru sana kwa kunikaribisha na ninashukuru sana kwa kunitembelea leo katika ofisi yangu ya kiwanda kidogo hapa Mwananyamala. Historia yangu kwa kifupi, mimi nilikuwa kwanza, tangu niko mdogo, nilikuwa natamani sana kuwa na biashara kubwa. Ingawa nilipokuwa nimepata elimu yangu mpaka sekondari mpaka vyuo, nikajaliwa kuwa mwalimu. Nilikuwa mwalimu wa kawaida mashuleni, lakini nilikuwa nafundisha zaidi masomo ya lugha pamoja na masomo ya sanaa za mikono kama vile kutengeneza maboksi, chaki, maboksi, bahasha na vitu vidogo vidogo. Hatimaye ile ikanipa kama hamasa fulani. Nimefanya kazi kwa muda niliofanya kazi, baadaye nikaomba kupumzika kazi, ingawa muda wangu wa kupumzika ulikuwa bado. Nilipokuwa nimekaribia kuomba kupumzika kazi, nilijiunga na mafunzo chuo kikuu. Nilibahatika kupata scholarship ya kusoma mambo ya utawala, administration management ya ujasiriamali. Nikasoma chuo kikuu, nikamaliza. Nilipomaliza nikapata certificate yangu ya advanced diploma pale ya mambo ya ujasiriamali. Pale mambo niliyojifunza yalinihamasisha zaidi kwamba mwanamke kama mwanamke siwezi nikaridhika na kitu ninachokifanya. Na tukizingatia maisha yanabadilika. Mimi nina familia, mume na watoto. Kwa hiyo ilibidi pia nijizatiti na kuona kwamba ni ubunifu gani ninafanya ili niweze kujiongeza katika biashara yangu. Wakati nimekwenda kusoma pale chuo kikuu, nilikuwa najishughulisha na batiki pamoja na sabuni. Lakini nilipomaliza chuo kikuu, nikarudi nikaketi chini na ubunifu mwingine, nikasema hapa ni lazima nikasome tena. Nikaenda kusoma pale TIDO mambo ya utengenezaji wa chaki, nikasoma pia utengenezaji wa uyoga. Nilipomaliza pale nikaona uyoga kwa hali ya hewa ya Dar es Salaam unanisumbua, nikaona bora nistiki kwenye chaki. Nikaenda tena SIDO, nikapata pia jinsi gani sasa namalizia vizuri utengenezaji wangu wa chaki. Na nikapata mafunzo ya muda mfupi, kweli yamenisaidia, nikaanza kutengeneza chaki. Nikaendelea na utengenezaji wa chaki, nauza mashule ya shule za ambazo sio za serikali, shule za private. Kuna marafiki zangu ambao walikuwa walimu wenzangu wamefungua shule zao za nasari. Kwa hiyo wakawa ndio wateja wangu. Nikaenda nikaona kama soko haliko vizuri, nikaendelea pia na ile batiki yangu sikuacha.
Nikawa nimefikia hatua ya kutengeneza batiki za mishumaa, za kuchora, za kubandika malebo kupitia mishumaa na design mbalimbali. Kwa hiyo nikajiona nimekuwa mbunifu sana. Na ninapotengeneza zile batiki kwa kutumia mshumaa, mshumaa wangu ulikuwa unabaki. Bado nilipokuwa pale SIDO nimekwenda sikujifunza tu zile chaki, nilijifunza pia kutengeneza mshumaa. Nikaona kumbe mshumaa naweza. Nikaanza watu wananifuata nawafundisha, jinsi ninavyowafundisha nazidi mimi kupata uzoefu zaidi. Baadaye nikaanza kuuza madukani mishumaa midogo. Lakini baadaye nilipokuja kupata teknolojia ya kutumia hiyo dawa ya mbu, kwa sababu nilikuwa nanunua vifaa vyangu pale Kariakoo kwa mhindi mmoja anajiita Tyren. Yule mama alikuwa ananiambia unatengeneza mishumaa tu, kuna dawa ya mbu. Kwa hiyo aliponiambia kuna dawa ya mbu, nikamwambia ikoje na inatumiwaje, akanielekeza. Nikaanza kufanya, nikafanya majaribio kuweka kwenye misiba, watu wanahitaji mishumaa mikubwa ile minene, natengeneza, kweli tukaona mbu hawakai. Kwa hiyo nikaendelea na biashara hii ya mishumaa na mpaka sasa nimeendelea kuwa mtengenezaji wa mishumaa ya dawa ya mbu, nikiwa bado naendelea na kiwanda changu cha chaki. Na lengo langu kubwa sio kuishia hivi nilivyo, kutumia makopo yanatengenezwa pale gerezani tu hivi namna hii. Lengo langu kubwa ni kuwa na kiwanda kikubwa cha kutengeneza mishumaa. Na nilishafika pale kiwanda cha mishumaa Pugu Road, kuna kiwanda fulani wanatengeneza mishumaa. Nilifika pale kuulizia mashine, nikampata kijana mmoja akaniambia wanatengeneza mashine za mishumaa. Kwa hiyo hapa nilipo niko kwenye utaratibu wa kuona ni jinsi gani nitapata mashine ya kutengeneza mishumaa yenye modo za aina tofauti tofauti, tukichanganya na modo zangu mwenyewe za ubunifu, ili niweze kusambaza mishumaa kwa wateja walio wengi. Nimekuwa na wateja wachache kwa kipindi fulani cha nyuma, lakini kwa sasa hivi ninaona mfumko wa wateja umekuwa mkubwa, hasa watu wa makanisani. Wanahitaji mishumaa ile mirefu mikubwa. Niliwahi kutengenezea kanisa moja la Lutheran kule Tabata na wakaipenda. Kwa hiyo sasa hivi pia niko kwenye utaratibu huo kwamba tenda hiyo niweze kuichangamkia, niende kwenye makanisa kuomba hizo tenda, na wale ambao wameshanipa basi niweze kuendelea mbele. Na teknolojia hii nimemrithisha pia binti yangu mmoja, ili hata kama leo sipo, lakini kiwanda hiki kiweze kuendelea mbele.
Mama Muhina, siku zote watu wanasema penye nia panakuwa pana njia. Kwa hiyo natumaini utafikia pale ambapo unahitaji kufika, na kwa sababu una nia thabiti ya kufika hapo. Nataka kujua ushindani wa masoko uko vipi hasa katika bidhaa hii ya mishumaa. Upo vipi na watengenezaji wa mishumaa wakoje hasa katika soko lenu hili la mishumaa?
Asante dada Salome kwa swali zuri sana. Katika kila eneo la uzalishaji wa ushindani upo. Kila eneo la uzalishaji, popote panapoitwa mtu anazalisha kitu fulani, hata wapika vitumbua wana ushindani wao. Mimi katika biashara yangu ya utengenezaji wa mishumaa, ushindani ni mkubwa sana. Tukizingatia kwamba teknolojia ya mishumaa mpaka China ndiko iko kubwa sana. Kwa hiyo Wachina wamekuwa wakituingizia mishumaa ambayo inaonekana ni bora sana na iko migumu sana na ni imara sana. Sisi tukaonekana kama mishumaa yetu haiko vizuri. Lakini mimi nataka niseme na kukuambia hivi dada Salome pamoja na wasikilizaji wenzangu kwamba mishumaa tunayotengeneza sisi wanawake wa hapa Lodet Culture Design, Lodet African Culture ni bora sana. Na ingawa tuna ushindani, lakini ushindani huo tunapambana nao. Na tunapambana nao kivipi? Katika kuboresha utengenezaji wetu wa mishumaa ya mbu. Hao Wachina nani wanaleta mishumaa imejaa madukani, lakini haina dawa ya mbu. Kwa hiyo kwa eneo hilo kidogo tumewashinda. Kwa hiyo sasa hivi Watanzania walio wengi wanahitaji mshumaa auwashe pale, sio kwa sababu ya mwanga. Wengi wana sola, wengi wana manini, wanatumia generator, hata umeme umekatika wana mwanga. Lakini anahitaji mshumaa ili mbu asiweze kutua mahali ambapo mtu amekaa. Mbu sio lazima ndani, nje umekaa mnaongea kwenye bustani. Tunazo mishumaa tunatengenezea watu kwa oda, kwamba tunatengeneza kwenye ndoo kubwa mshumaa mkubwa, alafu unaweka kwenye bustani zake, mtu jioni ana relax pale bila mbu kuwasumbua. Kwa hiyo ushindani upo. Sijaona washindani sana watengenezaji wa mishumaa wenzangu mimi katika level yangu mimi, kwa sababu wapo wakina mama wenzangu wanatengeneza mishumaa, lakini ushindani mkubwa ambao upo umenitia hofu ni huo kutoka nchi za nje, lakini nao haunipi hofu kwa sababu mimi napenda sana kujifunza.
Nilishamuuliza Mchina mmoja wanatumia nini kule, akaniambia wanatumia mashine na nini na nini. Nimejenga urafiki na huyo Mchina ili siku moja ninaamini tu nitafika kule. Na tuna safari ya China pia mwezi wa 4 kupitia TWCC. Kama Mungu atanijalia, lazima nitafute hizo mashine na teknolojia gani wanaweka kuonekana kwamba vitu vyao ni bora kuliko sisi. Lakini mimi nataka niseme sisi vitu vyetu wa Tanzania, hasa wanawake wa viwanda vya leo, katika awamu hii ya uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, tunajitahidi viwanda vyetu tutengeneze vitu vya kiasili, havina makemikali. Kwa hiyo mimi mishumaa hii haina kemikali. Kwa hiyo washindani wenzetu wanaweka makemikali, lakini sisi hatuna kemikali. Kwa hiyo sioni kama kuna ushindani utakaoweza kunishinda kwa sababu ninao ubunifu pia.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, tuko na Mama Muhina, natumai unaweza kumsikiliza. Anaongea vitu ambavyo ni vizuri na vyenye mantiki kabisa. Kitu ambacho kikubwa nimejifunza na kipya kutoka kwake, amesema kwamba anahitaji kiwanda chake kiweze kuendelea, na ndio maana amemfundisha binti wake. Kwa hiyo African Printed Culture itaendelea siku hadi siku kwa sababu anawarithisha watoto wake. Hataki hata kwa sababu hatuishi moja kwa moja hapa duniani, wote tunajua safari yetu ni moja. Kwa hiyo ikitokea kama Muhina Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, kuna mtu mwingine yuko nyuma yake ataendeleza hichi kiwanda. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, tusio wachoyo, tuwafundishe watoto wetu kama kitu tunahitaji tuendelee siku hadi siku. Na pia anatoa fursa kwa wanafunzi, kuna madarasa anakuwa anafundisha ujasiriamali wa aina mbalimbali. Amekwambia anafanya batiki na pamoja na kudesign na kushona. Pia anatengeneza mishumaa kama alivyokuonyesha namna utengenezaji wa mishumaa, na pia kubwa zaidi anatengeneza chaki ambayo tukipata fursa tutakuja kujifunza namna utengenezaji wa chaki iwapo atatukaribisha insha Allah. Kwa ni vitu ambavyo ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri kwa kweli. Na pia ameelezea matarajio yake kwamba anahitaji kuwa na kiwanda ambacho ni kikubwa, kutumia mashine za kisasa ili awe na ushindani wa masoko ya nje, kwa sababu anasema kwa level ya Tanzania anajiona kwamba anajitahidi na anatengeneza mishumaa ambayo ni mizuri, bora na mizuri zaidi kwa ajili ya matumizi. Na pia anasema kwamba kwenye soko la nje anaweza kujitahidi kwa sababu amegundua kitu ambacho ni kizuri wale wenzetu wa nje ambao wamekuwa wakifanyi, anaongeza dawa ya mbu katika mishumaa yake, na ni kitu ambacho ni kizuri, kinahitaji hasa katika ukanda huu wa Dar es Salaam. Tumeona kuwa tunakuwa tunasumbuliwa na mbu. Kwa hiyo kinunua mishumaa ya Mama Muhina, kuna kitu ambacho kimeongezewa ndani yake ambao ni dawa ya mbu. Ni mishumaa ya aina mbalimbali kulingana na model. Anatengeneza mishumaa ya miti ya Christmas, anatengeneza mishumaa, inategemeana na wewe mteja unahitaji mshumaa wa aina gani, aidha kwa ajili ya mapambo, kwa ajili ya kuletea mwanga, na pia kubwa zaidi ambayo yamekuja au wabunifu wa Tanzania wamekuja nalo ni kuongeza dawa ya mbu. Endelea kufuatilia kipindi hiki cha Mwanamke Leo kwa mafunzo na elimu zaidi. Mama Muhina, watu wamekuwa wajasiriamali wengi wamekuwa wakilalamika kwamba Watanzania wana desturi ya kupenda vitu vya nje sana kuliko bidhaa zenu ambazo nyie Watanzania wenyewe tunajitengeneza, wajasiriamali kutoka Tanzania wanatengeneza. Una maoni gani na ushauri kulingana na Watanzania hao ambao wamekuwa hawapendi vitu vya nchini kwao?
Asante sana Da Salome kwa swali zuri sana. Ni kweli kabisa kwamba Watanzania tuna ile kasumba ya kuona vitu vya nje ni vizuri zaidi. Na hili niseme mimi kwamba ni ukosefu tu wa uelewa. Ni ukosefu wa uelewa. Kwa sababu gani? Tunashindwa kuinua jina la nchi yetu, tunainua majina ya watu wengine. Kwa sababu tunaposifia vile vitu vya nje, tunawasifia, lakini hatuinui jina letu sisi, tunawainua wao. Mimi ninachoweza kuwashauri Watanzania wenzangu ni kwamba tuachane na ile dhana ya kwamba vitu vya nje ni vizuri zaidi. Tutumie vitu vya kwetu wenyewe. Tutembelee viwanda vidogo vidogo vinavyoanzishwa sasa hivi katika maeneo mbalimbali. Serikali inaunga mkono wa Tanzania. Serikali inaunga kila mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuanzisha kiwanda chochote kile, hata kama ni nyumbani kwake. Hata Mheshimiwa Waziri wa Viwanda amekuwa akilisisitiza sana hili. Ni tamko rasmi la Rais, lakini waziri wetu pia amesisitiza. Kwa hiyo kama tumepewa hiyo chance ya kwamba sisi wa Tanzania tutengeneze vitu sisi wenyewe wa Tanzania, kwa hiyo ni jukumu letu sisi wa Tanzania, tunachokitarajia sisi wenye viwanda vidogo vidogo kwamba tunatarajia kupata wateja kutoka ndani ya nchi yetu sisi wenyewe. Hatutaona kwamba ni vema mimi natengeneza mishumaa tena ni mizuri, lakini mtu yuko tayari akanunue dukani.
Mshumaa ambao umetoka India au umetoka China. Pale ni kwamba tunaidhalilisha sana nchi yetu, hatuithamini nchi yetu, hatuthamini vitu vyetu. Wataalamu tunao wa uanzishaji wa viwanda nchini, bado na wajasiriamali wa uanzishaji wa viwanda tunao, wanatengeneza vitu vizuri sana. Sio tu mishumaa yangu mimi, lakini na vitu vingine vingi sana, hata batiki zetu wenyewe. Mimi niseme kwamba niliwahi kufanya kazi kiwanda cha Sungura Textile wakati nimemaliza shule nasubiri kwenda chuo. Nilifanya ile temporary miaka ile, kulikuwa na ile temporary job unasubiri matokeo na nini. Nilifanya pale, lakini niligundua siri moja kwamba kiwanda cha Sungura Textile kilikuwa kinatengeneza nguo nzuri sana. Kulikuwa na grade 1, grade 2, grade 3. Lakini grade 3 ndio ilikuwa inauzwa Tanzania, grade 1 inasafirishwa nje, na ikifika nje inagongwa muhuri wa kule, inarudishwa Tanzania kwamba ni wax ya nje, kumbe ilitengenezwa wapi? Tanzania. Kwa hiyo hii ni kasumba ambayo haipendezi sana. Mimi naomba kwamba kuanzia sasa hebu tuungane mkono wa Tanzania kwa Watanzania, tununue vitu vya kwetu wenyewe, tununue vitu tunavyotengeneza sisi wenyewe. Kama pana mahali tunahitaji kuboresha, mwambie huyo mtengenezaji wako kwamba niboreshee namna hii, mimi ndio napenda hivi, ili akuboreshee tutengeneze. Kwa sababu gani? Mzunguko wa hata fedha na mzunguko wa uzalishaji utakuwa ndani ya nchi yetu sisi wenyewe, na itakuwa ndani yetu wenyewe, na hii itawafanya watu wa nje waingie nchini mwetu, sio kwa ajili ya kuwekeza tu, lakini wanunue product zetu, wanunue mali zetu, wanunue vitu tunavyovizalisha, ili na wao waweze kusafirisha kupeleka nchi zao, kuijenga na kuinua jina la nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi naomba Watanzania wenzangu tununue vitu vyetu wenyewe tunavyovitengeneza, tusividharau na tusiviponde na kuviona havifai. Ni vitu vizuri na vinafaa. Ukichukua batiki iliyotengenezwa na mwanamke wa Kitanzania iko vizuri sana, lakini tunaona nchi ya nje tu kwa sababu inatoka China, inatoka wapi, basi tunaona huko ndio kuzuri. Hapana, vitu vya Tanzania vinavyotengenezwa na wazalishaji sasa hivi ni vizuri na viko kwenye viwango vizuri, kwa sababu elimu inatolewa ya kutosha sana kwa wajasiriamali ili kutengeneza vitu ambavyo viko kwenye quality nzuri.
Umeelezea kuhusu kiwanda cha Sungura Textile, nikakumbuka kwamba watu wana, yani bidhaa inatoka nje inaenda kugongwa huko, alafu tena ndio inarudishwa Tanzania. Inaonyesha kwamba waligundua kwamba Watanzania wapendi vitu vyao, bora wapeleke iletwe ikiwa na muhuri wa nje ndo wataweza kununua. Na ni kasumba ambayo ni mbaya, haifai. Kwa hiyo ni vyema Watanzania wakajirekebisha, wapende vitu vya kwao, ni vizuri. Mnajitahidi wajasiriamali, mnatakiwa mpewe support, tena support ya kutosha ili mjiwezeshe kununua mashine ambazo ni nzuri kabisa ili muendelee kuboresha bidhaa zenu. Unamshauri nini mwanamke anayetizama kipindi hiki cha Mwanamke wa Leo, hasa kwenye masuala ya ujasiriamali, hususan kwa yule mwanamke ambaye amekaa tu majumbani na huyu pia anayejishughulisha na masuala ya ujasiriamali, wote hao unawashauri jambo gani?
Okay, vizuri. Ninachoweza kumshauri mwanamke wa Kitanzania ambaye amekaa tu nyumbani, ninaomba wanawake wenzangu msikae nyumbani. Hebu jiungeni katika vikundi hata vidogo vidogo, maana nguvu yako wewe mtu mmoja inawezekana unaona huwezi au unaona aibu. Tunavyo vikundi mbalimbali vya uwezeshaji, vya maendeleo, vya vikoba. Ingia kwenye vile vikundi vidogo, niite hata mimi Mama Mhina niko tayari, nitatoa namba zangu za simu popote ulipo. Mimi nitakuja, nitawafundisha kile mnachokitaka na mtasonga mbele. Na hata hivyo mkishajisajili mkarasimisha kikundi chenu, serikali pia itawasapoti. Ni vizuri sana tusikae kusubiri cha kupewa. Wanawake ndio wa kwanza katika uanzishaji wa viwanda, tuchangamke ili tuendelee mbele. Hata wauza mboga, mna uwezo wa kuanzisha viwanda vya kusindika mboga. Wale wanatengeneza karanga, wanatengeneza nini, yani viwanda ni vingi sana vidogo vidogo. Ukikaa nyumbani peke yako mwanamke hutaweza. Lakini tunapounganisha nguvu, hata mkaungana wanawake watano, kwanza mtajenga upendo, mtajenga ujamaa, na bado mtapata mafunzo ya ujasiriamali, na bado mtajisajili, serikali itawatambua. Itakapowatambua haitawaacha, lazima itawaunga mkono. Sisi tuko hapa Mwananyamala, ni majengo ambayo yamejengwa na halmashauri ya jiji. Walipo na juhudi yetu tulipokuwa kwenye mafunzo pale SIDO, ndipo tulikaribishwa na tukaanza kupata maeneo haya. Kwa hiyo tumewezeshwa majengo, bado tunawezeshwa mitaji, tunawezeshwa Elimu, watu mbalimbali wanakuja kuona nini tunakifanya wanawake wa Kitanzania. Tunashukuru sana ofisi zetu za halmashauri ya jiji pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wametuinua na kutuweka mahali pazuri. Ni washauri wanawake majumbani, msikae, njoni. Mama Muhina Delfina, niko Mwananyamala na pia niko Kinyerezi, kota za NSSF Mbuyuni. Wakati wowote utanipata, ninawafundisha watu kwa gharama ya uwezo walionao wao. Sipendi kuona mwanamke amekaa chini au binti amemaliza shule amekaa chini. Njoni mjifunze, njoni mfanye shughuli, jishughulishe mwanamke ili upate unachokihitaji. Fedha ya kupewa hutaipangia vizuri.
Mama Muhina, unasema pesa ya kutoa yani huwezi kuipangilia matumizi kwa sababu umepewa.
Umepewa, hujaitolea raha ya pesa mkononi ni uitumie, uitolee jasho mwenyewe, uishughulikie, uipate.
Raha ya pesa uitafute mwenyewe. Ni kweli.
Na ndio na
Utajua raha yake na utamu wake na uchungu wake, kila kitu najua.
kama ulijua Dar es Salaam.
Sasa mtazamaji kama akikuhitaji kwa ajili ya mafunzo na uhitaji wa bidhaa yako anaweza kukupata kwa mawasiliano namba zipi? Na kama uko pia kwenye social media hizi ni vyema pia ukamwambia.
Asante. Watu ambao watanihitaji, yeyote yule, awe kijana, awe mama, awe baba, awe nani, wawe vikundi mbalimbali, ninapatikana kwa namba za simu zifuatazo. Wale wenye Tigo unaweza ukanipigia kwa simu namba 0715 490 623. Narudia 0715 490 623. Na kwa wale wenye Tigo Voda ni 0767 490 623. 0767 490 623. Niko kwenye WhatsApp. Nilijua Facebook na Instagram ni kwa ajili ya vijana, lakini tayari nimejiunga Facebook kwa ajili ya kutangaza biashara zangu, na pia nitaendelea na Instagram na internet na ni hii zingine nitajiunga kwa ajili tu ya kutangaza biashara zangu. Karibuni sana, ninaishi Kinyerezi, kota za NSSF Mbuyuni. Karibuni sana, magari yanafika mpaka mbele pale mlangoni kwetu. Karibu sana.
Mama Muhina, biashara inakuwa na utandawazi kila siku unakuwa kama ulivyosema, kwa ni vyema ukajitahidi ujiunge Instagram, kuna mitandao mingi, Facebook, watu wakazidi kukupata kwa ajili ya matangazo ili watu waweze kukujua, kwa sababu matangazo yanasababisha biashara inachangamka. Na nakwambia biashara bila matangazo ni sawa na hakuna kitu. Ni kweli kabisa. Na pia nikushukuru kwa kutupa fursa ya kuja kujifunza namna ya utengenezaji wa mishumaa. Ni matumaini yangu kwamba mtazamaji atakuwa amejifunza kitu kutoka kwako. Nashukuru sana.
Asante sana Salome.
Haya.
Asante na mimi nawashukuru sana.
Okay, tunashukuru. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, mpaka kufikia hapa hatuna la ziada katika kipindi hiki cha Mwanamke wa Leo. Shukrani zangu za dhati ziende kwa Steve Geisa kwa sababu anasababisha mimi na Mama Muhina tumeonekana mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Asante na kwaheri. Waligani mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, nikukaribishe katika kipindi cha Mwanamke wa Leo, kipindi ambacho kimekuwa kiangalia au kikiangazia masuala ya elimu, siasa, jamii pamoja na uchumi. Leo tuko katika viwanda vidogo vidogo, ambapo kama unavyoelewa au unavyosikia kauli kila siku ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, anashurutisha au anahimiza masuala ya viwanda vidogo vidogo, na ndio maana Mwanamke wa Leo tunakuwa tunajitahidi kuwatembelea wanawake mbalimbali wanaojihusisha na ujasiriamali, hasa hawa wadogo wadogo au wanaojihusisha kwenye viwanda hivi vidogo vidogo. Leo katika kipindi hiki cha Mwanamke wa Leo tumekuja kutembelea maeneo ya Mwananyamala ambapo tumekutana na mwanamke ambaye ni mjasiriamali. Unataka kujua ni nani? Endelea kufuatilia kipindi hiki cha Mwanamke wa Leo. Mwongozaji wa kipindi hiki ni mimi Salome Ezekiel, tukipigwa picha na Steve Igaisa. Endelea kufuatilia kipindi hiki ambako tunakutana na mwanamke mjasiriamali ambapo tutajifunza na kuelimika masuala mbalimbali ya ujasiriamali. Karibu katika kipindi cha Mwanamke wa Leo.